Ilivyopangwa ndio ilivyokuwa, upo uko fresh. Karibu tena kwenye Washa Data hapo Lokoma TV. Mimi ndio The Perfect KM Sela Makini, na kama bado hujasubscribe basi fanya subscribe sasa hivi kupitia Lokoma TV. Pale Instagram tunatumia kama Lokoma TV underscore. Yeah man. Sasa miongoni mwa story ambazo nimekusogezea leo inamhusu dada yake Diamondplatnumz. Hapa namzungumzia ESMA Platnumz. Kupitia Instagram ya ESMA Platnumz, yeye aliweza kuomba msamaha kwa wale wote ambao wamewakosea kutokana tunaelekea mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. So kama kuna watu pengine umewakosea ama kuna madhambi ambayo ulikuwa unayatenda kidogo, unaweza uvunge kidogo kutokana huu ni mwezi ambao unabidi turudi kwa Mwenyezi Mungu ili tuweze kukiri makosa yetu ili Mwenyezi Mungu aweze kutusamehe. Sasa baada ya kutambua hilo, dada yake Diamondplatnumz, hapa namzungumzia ESMA Platnumz, yeye aliweza kuposti kwenye Instagram yake akiwa amekaa kwenye gari and then akaandika hiyo issue nzima ya kuomba msamaha kama kuna mtu yoyote ambaye amemsamehe, na chini akaweza kumention baadhi ya watu ambao akiomba msamaha, alimention pale Diamondplatnumz, Romy Jons, Idi Santos, Ricardo Momo, Mama Dangote. Sasa pale chini kidogo kulikuwa na maneno kuhusiana na Zuchu. Alikuwa ameandika hivi: "Thank you love, wewe ni wii bora mwenye ushawishi na una maneno ya busara na una hofu ya Mungu." Official Zuchu akamention pale. Sasa hii kidogo imekuwa na utata kwa watu wengi, wamekuja na maswali kuhusiana na hii wii, kwa sababu tukirudi nyuma kidogo tunajua kuwa Diamond ashakuweka kwenye Insta story kwamba yeye na Zuchu hawapo kwenye mahusiano, wamebaki kuwa kaka na dada, yani kwamba hawapo kwenye mahusiano. Sasa maswali yamekuwa ni mengi kwamba huyu wii ambaye amelitaja hapa neno ESMA Platnumz kwamba wii maana yake unavyojua sisi ni wifi au vipi? Sasa hii wii imekaa vipi? Nani ambaye anatoka na Zuchu ambaye Esma amekuwa akimmaanisha mpaka akamuita Zuchu wii? Lakini pia kwenye hiyo picha ambayo ilikuwa imeambatanishwa na hiyo caption, alikuwa yupo kwenye gari na kuna post yake ya juu pia alionyesha sasa lile gari zima akiwa amelipigia picha kwa upande wa mbele. Gari ni gari fulani aina ya Range, na akaandika caption kwamba design kama ana motivate kuna mama wasipende vitu vya kuhongwa hongwa, so vizuri, na vitu vya kuhongwa kidogo vinakuwa kwenye kutumia kidogo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo akawa anajaribu kuwashawishi wanawake wenzie nao wapambane kama yeye alivyopambana mpaka akaja kupata gari aina ya Range ambao ameweza kuposti nalo hapo, na akawa amepiga picha akiwa yuko mbele hapo ESMA Platnumz. Ni miongoni mwa story ambazo nimekusogezea hii leo kutokea hapa kwenye Washa Data. Hii ni Lokoma TV. Kama bado hujasubscribe basi fanya subscribe sasa hivi. Mimi ni Perfect, ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Tukutane next time. Bye bye.